Waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi yetu ya makao makuu ya jumuiya yetu ya wazazi wa CCM. Nimeomba alasiri hii kukutana nanyi kwa maana jioni hii, ili kupitia kwenu niweze kutoa taarifa ya maandalizi ya uchaguzi wetu, mkutano mkuu wetu wa uchaguzi wa jumuiya ya wazazi ngazi ya taifa. Kama mnavyokumbuka kwamba tarehe 17 ya mwezi huu Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ilikutana hapa Dodoma na kufanya uteuzi wa wagombea mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mikoa, lakini pia na wale wa jumuiya zetu zote za Chama cha Mapinduzi. Kwa msingi huo, sisi jumuiya yetu ya wazazi tumepanga kufanya uchaguzi wetu tarehe 24 na 25. Lakini uchaguzi huo wa tarehe 24 na 25 wa ngazi ya taifa umetanguliwa na uchaguzi wa ngazi ya mikoa. Mikoa yote nchini Tanzania imefanya uchaguzi wake tarehe 17 na 18. Kwa maana hiyo, jana tumehitimisha kupata viongozi wa jumuiya yetu ya wazazi katika ngazi ya mikoa. Sasa tunaelekea uchaguzi katika ngazi ya taifa, na katika kikao hiki napenda sasa ni wataarifu wajumbe wa mkutano mkuu wa jumuiya yetu ya wazazi kwamba mkutano huu mkuu wa 10 wa jumuiya yetu ya wazazi utafanyika hapa Dodoma tarehe 24 na 25 ya mwezi huu wa 11. Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba wajumbe wote 893 kutoka mikoa yote nchini watashiriki na kuhudhuria mkutano huu muhimu ambao pamoja na mambo mengine utakuwa na kazi kubwa ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa jumuiya yetu ya wazazi katika ngazi ya taifa. Viongozi wanaotarajiwa kuchaguliwa katika ngazi ya taifa ni hao wafuatao. Ni nafasi ya mwenyekiti wa wazazi ngazi ya taifa ambaye pia atakuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nafasi nyingine ni nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa Taifa, yeye kwa nafasi yake atakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Nafasi nyingine ni nafasi 5 za wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, ambapo katika nafasi hizo 5, nafasi 3 zitatoka Tanzania bara na nafasi 2 zitatoka Zanzibar. Hali kadhalika tutakuwa na wajumbe wa Baraza Kuu la Wazazi la Taifa. Hizi zitagombewa nafasi 6 na 3 zitatoka bara na 3 zitatoka Zanzibar. Na pia kutakuwa na nafasi za uwakilishi wa jumuiya yetu wa wazazi katika vikao vya jumuiya za chama nyingine vya ngazi ya kitaifa, ambapo ni jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT kwa maana Umoja wa Wanawake wa Tanzania, lakini pia na jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM. Wajumbe hawa wote kwa maana wameshaarifiwa au wamekwisha chaguliwa katika vikao mbalimbali vilivyoanza katika ngazi za mashina, matawi, kata, wilaya na mpaka mkoa. Kwa hiyo tunawatarajia kuingia Dodoma tarehe 23. Maandalizi ya kuwapokea yapo katika hatua za mwisho. Ni imani yangu mkutano huu utakuwa mzuri na utachagua viongozi watakaokuja kukiongoza jumuiya yetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na lengo kuu la mwaka huu kwa maana ya kauli mbiu ya katika uchaguzi wetu huu ya mwaka huu ni kwamba ni wazazi ni chimbuko la malezi bora katika jamii. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya wazazi. Kwa nini tumetoa kauli mbiu yetu hii? Katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, wazazi sisi katika kanuni zetu, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kusimamia ni kuhusu masuala ya maadili. Tumejipanga katika mpango kazi wa miaka 5 ijayo, basi tujikite vizuri na kwa nguvu kuendelea kuhamasisha eneo linalohusu maadili ya jamii katika nchi yetu, kupiga vita udhalilishaji, kupiga vita ndoa za jinsia moja, kupiga vita mambo ya ushoga na kadhalika. Hali kadhalika masuala ya mazingira ni eneo muhimu ambalo tutaliwekea kipaumbele katika mpango kazi wa jumuiya ya wazazi kwa mwaka huu. Kwa hali hiyo, nimewaita ndugu wanahabari mtusaidie kufikisha habari hizi kwanza kwa wanachama wa jumuiya yetu ya wazazi.
Nchi nzima ambao ni wajumbe wa mkutano huu mkuu wa taifa, kwamba tuko katika hatua ya mwisho ya maandalizi ya kuwezesha kufika kwenye kikao hiki, na ni kikao muhimu kwa ajili ya uimilishaji wa jumuiya yetu. Mwisho, nipende kuchukua fursa hii kukishukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa kufanya uteuzi wa wagombea wote katika nafasi hizi zote. Wagombea hawa tayari tumekwisha wapa taarifa kwa njia za barua tukiwajulisha kwamba wameteuliwa kugombea nafasi hizi, na nitoe wito kwao kwamba wahakikishe tarehe 24 wanakuwepo Dodoma kwa ajili ya kupigiwa kura kwa kila mmoja kwa nafasi aliyoiomba. Umefanyika kwa kiwango kikubwa kile ambacho tulikitarajia. Hatuna taarifa mpaka sasa za malalamiko ambayo yamejitokeza katika uchaguzi huo. Tunaamini kwamba chaguzi zimesimamiwa vizuri na maandalizi, kwa maana ya viongozi waliofanya maandalizi ya mikutano hii walifanya vizuri, na ndio maana mpaka sasa hatujasikia malalamiko yoyote. Lakini zipo kanuni zetu za uchaguzi ndani ya chama na jumuiya. Endapo yatatokea malalamiko yote, basi tunachukua hatua ya kuyashughulikia kwa haraka, kwani kanuni zetu zinaeleza kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6 tunayo nafasi na fursa ya kushughulikia malalamiko yote yanayoweza kujitokeza au ambayo yameweza kujitokeza katika chaguzi zinazokuwa zimefanyika. Lakini pia halikadhalika kanuni zinaeleza kwamba mgombea anaweza kulalamikia vitendo vyovyote ambavyo hakuridhika navyo katika vilivyojitokeza kwenye uchaguzi ndani ya siku 14. Kwa hiyo tunazo siku 14 tangu jana kwa wagombea wote ambao wameomba na wamegombea, wameshiriki katika uchaguzi, wakuleta malalamiko kama yapo ambayo wanaamini kwamba hayakufanyika vizuri, hakutendewa haki katika nafasi iliyoomba, na hivyo ndani ya siku hizi 14 tuko tayari kupokea malalamiko ya aina yoyote, na hatimaye ndani ya miezi 6 tunatakiwa tumeshachukua hatua ya kuwashughulikia na waliotoa malalamiko kujibiwa nini kimeamuliwa kutokana na malalamiko walioyawasilisha.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.